Baada ya MC Pilipili kutoa maoni yake kuhusu wimbo wa Stamina Shorwebwenzi unaokwenda kwa jina la Asiwaze akiwa amemshirikisha Atani, Stamina Shorwebwenzi leo hii amejaribu kuweka sawa katika akaunti yake ya Instagram baada ya kuchukua ile video ambayo MC Pilipili alikuwa anafanya interview na kampuni ya Global TV. MC Pilipili alifunguka mengi, aliongea mengi kwamba Stamina ndoa kama inamshinda, anajaribu kutuhusisha matatizo yake na akajaribu kusema yeye jinsi gani anaweza kushare raha anazozipata kwenye ndoa akiwa na mke wake Philomena. So alifunguka mengi MC Pilipili. Stamina Shorwebwenzi alikuwa yuko kimya na watu wengi tukijaribu kusema mbona Stamina hajitokezi kuongelea comments ya MC Pilipili kuhusu wimbo wake wa Asiwaze. Stamina Shorwebwenzi leo hii bwana, 10 hours ago amekuja front na amezungumza, amefunguka kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kusema kwamba matatizo na changamoto ndani ya ndoa yanaweza kumkuta mtu yoyote yule. Leo ni mimi, lakini kesho unaweza ukawa ni wewe. Usijione uko salama sana ndani ya ndoa yako kaka. Weka akiba ya maneno, punguza kejeli na dharau. Utaheshimika na kupewa na kupendwa zaidi. Usiharibu na kupoteza sifa na heshima uliyokuwa nayo kwa kuzipaka matope ndoa zingine na kuona wewe pekee ndiyo mwenye ndoa iliyo imara. Ipo siku utazipaka matope ndoa za harusi unazozisimamia kama MC na zitaharibu biashara yako na karia kwa ujumla. Unaongea kwa kujiamini sana kwamba ndoa yako iko salama na haiwezi kuyumba, na unatuona kama sisi wengine hatujui ndoa, ila ndoa yako tu pekee iliyobarikiwa. Watu wamekusikia na watatunza maneno yako kama kumbukumbu, na muda ndio utaongea. Malipo ni hapa hapa duniani. Ubarikiwe sana na kila laheri katika ndoa yako. Akaweka hashtag Asiwaze, linki kwenye bio yake. Anatukumbusha tuendelee kucheki ngoma yake ambayo mpaka sasa ngoma inafanya vizuri kwenye YouTube na inafanya vizuri mtaani. So shout out Stamina kwa kujitokeza na kutuweka sawa juu ya comments ya MC Pilipili kuhusu wimbo wako wa Asiwaze.